Mchezo.
Huyo malaya wa mtaa,
Sio mchezo nini? Na maana umechoka mara hii?
Ah, mimi nimechoka, siwezi tena kuendelea.
Ah, mama. Yaani mimi ndo kwanza bado? Mzuka ndo unapanda, yani hapa navuta nguvu mama hapa. Nataka tena raundi nyingine.
Mimi nimechoka, wataka kunikomoa. Siwezi tena kuendelea.
Kama umechoka, Mwite mwenzako mama. Pesa ipo hapa baba, si unajua? Mimi bado nataka vitu, yani nataka mzigo mama, mzigo yani bado nataka. Damu zimo na mchemko, mwili na mafuta au mama? Wewe piga simu zio, mwambie aje hapa tufanye silisamu. Wewe jua hiyo mama.
Naijua.
Shoga yangu vipi?
Niambie.
Safi, mbona leo umepoa dada?
Yake nimekuta mtaani.
Yamekukuta yapi dada wewe una yapi?
Tangia asubuhi hata sitaenda kutandika.
Wewe na kazi unayo.
Yaani tangia nyumbani nikoroga uji asubuhi hivi kwa kitu.
Ehe.
Kwanza nataka kurejesha la watu.
Kwenye rejesho hapo usiniambie ndugu yangu. Kwenye masuala ya marejesho, lakini subiria. Kabla sijafika mwisho. Hizi nywele nazo kusuka hapa unipe hela. Maswala sio vilienda vilirudi. Mimi na marejesho pia.
Wewe na umeniuliza swali jingine sijalimaliza shida ya maswala ya mia. Hiyo 500 shilingi 500 nini?
Hela. Shoga yangu mimi nakujua fika wewe mwenzangu. Hata unidanganyi kitu.
Hata na marejesho yamezidi lakini sio kugusa 500 yako.
Ya shoga yangu wanaume wa malori sio poa.
Kwa bibi nimpigie.
Sasa uliza nini mrembo? Piga simu hiyo, eh? Piga simu tuje kufanya hivi. Bado damu inachemka.
Sasa mpazi ipo utakuja kumpa.
Pesa ipo. Au unachukua jamaa, pesa ipo hapa mama.
Basi sawa, ngoja nimpigie maana akija yeye ndio nitachangamka.
Yaani changamka mama, changamka. Yaani changamka kama mimi ninavyochangamka. Si kuna damu bado hii inaita. Changamka, piga simu hiyo.
Maana mimi najua kutimbwa jamani. Jamani.
Nini tena jamani?
Siongei mno.
Mimi hapa za kupomboa nusu nusu sitaki.
Kwanza jengine.
Ehe.
Hivi wewe Magubika wamuelewa?
Huyu Magubika cha pombe?
Yaani kawa mrefu tongea mke wake aondoke jamani, muone imani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mke kaondoka kwa ajili ya ule ulevi au malaya?
Yule Magubika alikuwa anapenda sana yule mwanamke. Umeona? Lakini yule mwanamke alikuwa atulii, kicheche pia.
Hatua kwa hatua kwa hata umbea nikija kuuliza ni unyooshe. Alikuwa ni malaya au kaachwa kwa ajili ya ulevi?
Malaya. Na ulevi juu. Shoga yangu, yani hapa umbea sitaki uchuje. Mimi nampigia ana niongee naye nimpe shoga upo na usije kwenda kutangaza kabla sijakufikisha mjumbe.
Mbali na hapo kwa sababu kabla hujapiga simu unaona mwambie maneno gani?
Wewe ndio utakapofikia, wewe si upo hapa.
Weka usikie.
Ala, mambo kwa ushahidi shoga yangu.
Samahani dada.
Bila samahani.
Mambo.
Poa vipi?
Safi. Mzima wewe?
Mzima.
Unajua Mwenyezi Mungu huwa anakuwa na majaribu yake.
Majaribu gani tena?
Kunikutanisha na mtu kama wewe pia naweza nikasema ni sababu tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu watu wanakutana sehemu tofauti tofauti sana. Dadangu, tusiongee mengi kupindisha pindisha, hapana. Mimi nimetokea kuelewa sana dadangu. Yaani ulipopishana tu na mimi, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi.
Hivi wewe unafikiri sikujui? Nakujua vizuri sana. Hivi ukiniangalia juu mpaka chini naanza ya kuwa na wewe. Na isitoshe tabia zako zote za hapa mtaani nazijua vizuri tu. Wewe juzi si umezalilishwa wewe? Wanakujua wote hapa mtaani kwamba umezalilishwa, wewe ndio mpiga chabo maarufu hapa na hicho kipara chako hicho. Huna hata akili moja. Wewe ndio kunitongoza mimi wewe.
Yanayotokea mitaani, hatari hatari, hujui mzuri nani, kila mtu kisirani, o malaya ndiyo kazi yake, kila mtu anamtumia, Aoni haya akili yake kama kachanganyikiwa, hana mkubwa wala mtoto, kila mtu anajiponea, hata kichochote akisikia joto, kama vile kalaniwa. Ahana mkubwa wala mtoto, kila mtu anajiponea, hata kichochote akisikia joto, kama vile kalaniwa. Oh mama, malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa, malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa.
Kumekucha, Ramsa utayari. Ana nini?
Mama mgonjwa kwa kiti, lakini yeye hajali, amefanya chizi yaoni asikii, kila anachofanya
Sio nataka niambie nini tena? Ehe, halo.
Hey, habari yako shoga yangu?
sawa, anaingiza
Poa, naambia ndugu wangu.
Uko wapi?
mabwana,
Niko nyumbani hapa nimejikalia mwenyewe nachambua chambua vimboga vyangu hapa.
Dada, kuna dili limetokea.
Niambie kumekucha hivyo umbea tena.
Nakwambia hivi ninavyokuambia bado nimepata jibu. Lina hela. Liko huko ndani. Sasa zangu sasa nimefanya cha kwanza cha pili.
Ehe.
Hapa napokuambia nimechoka nina majeshi kama yote. Ila hajaridhika. Ah, na basi nitafute mwenzangu.
We, ehe.
Cha kushangaza. Eti kaniambia basi tufanye basi hata threesome.
Yanayotokea mitaani, hatari hatari, hujui mzuri nani, kila mtu kisirani, umalaya ndiyo kazi yake.
Kumbuka kurudisha rejesho la simu.
Aoni haya yake, kachanganyikiwa, ana mtoto, kila mtu anajiponea, taki chochote
Mambo shoga yangu.
Oh, niambie.
Za kwako udugu. Hey, umepoa huko kijijini, umepata shamba nini huko?
Hamna bwana, niambie.
Yaani mpaka nimeenda kuweka vocha 500 mimi nikutafute. Kweli jamani, hata ukumbuke wenzako. Shoga yangu nimekufanya urudi jamani. Au uko kijijini umepata jibaba nimekupa shamba.
Wewe nawe, hebu tuende kwenye point.
Udugu, twende mbele turudi nyuma, kilichonipigisha ni hichi. Naenda kwenye points. Sina za juu juu. Ni hivi shoga yangu. Fanya urudi huku mjini. Magubika anakunywa pombe ajabu. Yaani kawa kama ya haya kweli. Alafu ukiangalia upande mwingine bado Magubika anakupenda, ni matatizo tu. Namuonea imani, fanya urudi dada. Yaani Magubika kawa mlevi, yaani mlevi ajabu. Mchafu, hafui. Ukimuona mtamani jamani. Na pombe yake kubwa, I life. Wewe kila mtu anakunywa life afu aoge apige mswaki anakuaje?
Hebu sikia nikwambie, ukinipigia simu jaribu kuniongelesha kitu kingine, lakini sio kitu cha Magubika. Kinachomhusu yeye sitaki uniambie.
Alafu hivi unafikiri simjui mke wako? Namjua mke wako vizuri. Wewe si mume wa Diva wewe? Hivi kwa nini unapenda kumdhalilisha mke wako? Mke wako ametulia lakini kila siku unamdhalilisha. Una shida gani wewe? Shika adabu yako wewe kaka. Umenielewa? Umenielewa ninapokuambia?
Si unaona sasa? Yaani unajua bwana, sisi ni maprofessional wa utongozaji. Yaani nilipopishana na wewe hapa nikasema ngoja nimjaribishe udada nimuone yukoje. Nyinyi ni marage ya Mbeya.
Mimi ni maharage ya Mbeya mimi. Maharage ya Mbeya mimi. Unanifananisha na hao malaya wa mtaa huko, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie. Mimi sio malaya wa mtaa, umenielewa? Na mke wako naenda kumwambia.
Kamwambie.
Ukiendelea na hizo tabia zako naenda kumwambia mke wako.
Mke wangu mimi kashaletewa maneno kibao zaidi ya laki, hamna lolote. Anajua kabisa kama nyinyi mtamfitinisha niachane naye. Mimi siwezi kuachana naye yule ili mje kuchukua nafasi. Na wewe kwa sababu unamjua mke wangu ndio maana umenikatalia.
Hivyo wewe ukijiangalia unaweza kutembea na mimi. Zingatia nilichokuambia. Nitamwambia mke wako hizo tabia zako unazozifanya. Mke wako namjua vizuri sana. Nitakwenda kumwambia mke wako. Wewe umesema ushapewa maneno, mke wako kashapelekwa maneno zaidi ya laki. Sasa hili nikimpelekea utaachwa mbwa wewe, ujitambue, ujielewi. Mwangalie kipara chake. Nenda zako mbwa wewe.
Huyo mwanamke gani kwanza miguu imepinda? Mkipewa nafasi basi mwavimba, mwajiona, hamna lolote nyinyi.
Tirisamu?
Ndio.
Tirisamu ndo nini?
Yaani namaanisha threesome ni watu watatu. Mimi, Hey, shoga yangu, si usodoma huo.
Wewe na yeye.
Lakini hela ipo.
Hela ipo, na mashaka gani? Hela ipo. Kwa nini uniamini? Hela ipo. Hivi ninavyokuambia ndani ana briefcase.
Shoga yangu unanijua. Sio nafika huko hela hakuna. Usheushe sitaki.
Aya, sawa, nakusikiliza.
Kiukweli dadangu, toka nizunguke katika biashara zangu nimetembea vijiji vingi sana, lakini sijabahatika kukutana na binti msichana mzuri kama wewe. Yaani kiukweli umeukamata moyo wangu, umeukamata moyo wangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kunileta hichi kijiji mpaka nikakutana na hili tunda. Siongei jokes, naongea ukweli wangu, na hizo ndio hisia zangu nazozipata kutoka kwako. Yaani kiukweli umenivutia, siongei utani, yaani umenivutia kweli kweli.
Yaani kija hapo kama sasa mpa hakuna na kazi nimeifanya, ujue nachukua hela zako wewe, unanielewa? Sina shombovu. Hapa najiandaa, nachukua boda boda na unakuja kumlipa wewe huyo boda huko.
Ah. Sawa basi fanya haraka.
Oh, swazi nakuja ndugu wangu.
Haya poa, fanya haraka basi usiniangushe.
Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba.
Sawa, nimekusikiliza. Unajua nini? Ni wanaume wachache sana wenye ujasiri wa kueleza hisia zao kwa wanawake. Ila mimi nimekuja huku kijijini pia kuja kusalimia. Naishi town na nitarudi town. Nitakufikiria na nitakupa jibu.
Kwani dada, hapa kijijini si kwenu? Sasa kwa nini kama upo kijijini, la kijijini tusilimalize kijijini, tukienda mjini huko tunafanya vitu vingine?
Kaka, mbona umekuwa una haraka sana? Unajua siku zote jambo zuri au lenye heri halipaswi kujibiwa kwa haraka. Subiri nitakujibu.
Unajua unapoliona tunda unatakiwa uling'ang'anie lisije likakuponyoka, kwa sababu uweze kuliona tunda kwenye mti wewe ukasema ngoja nije baadaye, mwenzako akaja akalitungua. Sawa, Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, lakini kuja ngoja pia inaumiza tumbo, na mimi sitaki kuumia kwa ajili yako. Nataka yani wewe uje kuwa ndo tiba yangu mimi.
Acha utani bwana, nitakujibu. Haya poa.
Basi nipe mawasiliano yako ili iwe rahisi kukupata.
Usijali, nipe namba zako.
Wewe niandikia kwa kweli, mimi iwe rahisi wewe kukupigia. Alafu ukishaiweka jipigie.
Yaani wewe mtata sana.
Nataka nihakikishe kila kitu kinaenda sawa sawa.
Mkorofi.
Hapo fresh.
Sawa basi. Baadaye.
Inshallah.
Ni mami yangu.
Wacha.
Tu. Mimi.
We.
Mimi.
Lakini hela zipo.
Kwa mimi uniamini tena.
Sio sikuamini ndugu wangu, mwenyewe unanijua mimi nikiendaga pale sina mambo nikikaa hivi nikichoka nikikaa hivi. Wewe unanielewa? Sina show. Wenyewe tu 2000 tutafeli vipi? Vipi?
Sasa hapa kama zote. Hivi ninavyokuambia chakula hii. 300.
Leo kuna kikago ndugu wangu.
Tena ni hivi. Hapa.
Wewe tuondoke tusiongee sana vipi?
Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba, marejesho, malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya,